Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Ehe, tunaendelea na maombi yetu, tuko katika msimu wa kufunga.
Mungu amekuwa mwema kwetu na ametupa wakati mwingine tena ya kuwepo mbele ya uso wake.
Haleluya. Kila mmoja wetu yuko mahali hapa anafunga, hata kama ufungi, naamini ya kwamba unashiriki baraka na unaamini Bwana atatenda kitu katika maisha yako.
Nataka tu nikukaribishe katika maombi ya siku 40 ambayo tunaendelea nao ndani ya kanisa la House of Prayer Center.
Haleluya, haleluya.
Tuko Tabata Barakuda ndani ya kota za sigara.
Basi nikutie moyo ya kwamba Mungu yupo na Yesu yupo, anaweza kubadilisha historia ya maisha yako.
Mahali popote ulipo, karibu katika maombi ya siku 40.
Haleluya. Biblia inasema palikuwa na mwanamke mmoja aliyekwenda kuteka maji kisimani.
Mungu anaonekana na kila siku tuna maombi kuanzia saa 9 na Jumapili ibada kuu ni kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana.
Lakini Biblia inasema ya kwamba historia ya yule mwanamke alikuwa ni mwanamke kahaba.
Ninakukaribisha na Yesu mtenda miujiza atabadilisha maisha yako.
Haleluya. Lakini Biblia inasema ya kwamba akachukua mtungi wake kwenda kuteka maji.
Taarifu na mwingine, taarifu na mwenzako, tukutane wote House of Prayer Center.
Alipofika mbele ya kile kisima akamwona mwanaume amekaa pale.
Naitwa Apostle PKE.
Lakini kwa sababu ya ile kazi yake, kwa sababu ya ile biashara yake, inawezekana alitarajia kupata kitu cha kimwili kutoka kwa yule mwanaume aliyeketi kisimani.
Kumbuka tuko Tabata Barakuda ndani ya kota za sigara. Tumeshuhudia mengi ambayo Mungu anafanya na tumeanza maombi ya kuomba kwa madhabahu na watu wanashuhudia Mungu.
Haleluya, haleluya. Lakini historia ya mwanamke inasemaje?
Karibu tuombe kwa madhabahu na maisha yako hakika yatabadilika na yatakuwa tena jinsi yalivyokuwa.
Huyu mwanamke Biblia inasema yaani wakati jua linawaka.
Ninakusalimu, karibu na baraka ziwe juu yako. Mungu akubariki na neema iwe juu yako na maisha yako yainuliwe. Shalom.